Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika kipindi cha mwezi wa Rajab. Kuna mawili ya kukumbushana kuhusiana na mwezi wa Rajab. Miongoni mwa mambo ya kuzingatia katika mwezi huu, kwanza mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, miongoni mwa ile miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha ni mwezi wa Rajab. Utukufu wa mwezi wa Rajab unasababisha kwamba amali ambayo mtu atakayefanya katika ndani ya mwezi wa Rajab, amali yake inakuwa ina fadhila nyingi sana na thawabu nyingi kwa sababu ya utukufu wa muda huo. Lakini kadhalika na maasi ambayo yatakafanyika ndani ya mwezi wa Rajab, dhambi zake ni kubwa zaidi, kwa sababu wanawachuoni wa Kiislamu wanataja miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha amali iwe ni bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufanywa katika ashrafu zamani. Vile vile miongoni mwa sababu ambazo zinafanya maasi yanakuwa yana dhambi nyingi zaidi ni kufanywa katika ashrafu zamani. Kwa hivyo kipindi hiki cha mwezi huu wa Rajab sio kipindi cha kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kipindi cha watu kuhakikisha wanafanya bidii katika masala ya kufanya ibada mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na tujalie tuwe katika watu ambao tunafanya hima katika kutumia muda wetu hasa katika kipindi hiki cha mwezi huu mtukufu wa Rajab. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.